Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amewaagiza maafisa wa polisi kumwachilia mwanamikakati mkuu wa muungano wa NASA Daktari David Ndii kwa dhamana, ambaye alikamatwa na polisi katika eneo la Diani, kaunti ya Kwale, na kisha kupelekwa katika makao makuu ya upelelezi nchini CID katika kaunti ya Kiambu kuhojiwa. Ndii alitiwa nguvuni jana usiku huko Kwale alikokuwa akibarizi na familia yake. Viongozi wa muungano wa NASA wakijumuisha wakili James Orengo walifika alikokuwa amezuiliwa Bwana Ndii. Sababu za kutiwa nguvuni hazijafahamika, japo inadaiwa kuwa huenda ni kwa sababu ya mipango ya kuapishwa kwa Raila Odinga iliyopangiwa tarehe 12 mwezi huu. Aidha, kuna taarifa kuwa huenda ametiwa nguvuni baada ya kutajwa kama mwendesha shughuli za kubuniwa kwa mabunge ya mwananchi katika kaunti.
Chomwa tu na jua. How are you? Unafanya nini? Ndio unaamka sasa?
Napata hiyo
Sawa basi. Unadu?
ndani ya kina Apollo mbaya.
Hope you slept well. I did too.
Hawa ni kina Apollo mbaya.
Hii kazi haiishi sahi. Niko CID. Si David Ndii wa NASA alishikwa. So apparently David Ndii alishikwa sijui hapana.
Hiyo ni ya kina Apollo mbaya.
It's not the police was saying why he was arrested. Alikuwa arrested in Diani when on holiday, so ako hapa CID. It is believed ako hapa CID.
Kwa nini? Kwanza wanakuhara. Ati unaenda tu Huduma Center. Utaniwahi hiyo picha ya Orengo akiingia.
Orengo alishaingia.
Si utaniwahi picha?
Kuna kadi mbili.
Eh, si ndio? Nikufinye sahi.
Sawa.
Una shoot na HD ama?
Hapana. Siko tu editable hizi.
Sawa, nitakupea utanifinyia.
Gari ya US Embassy imebondwa hiyo side ingine imebondwa.
Gani hawa watu wa